Wa Star TV popote pale ulipo, yangu matumaini ya kwamba hujambo, buheri wa afya njema. Na siku nyingine tena ninakualika na kukaribisha katika kipindi chako hichi pendwa kabisa cha Biashara 360, kipindi pekee ambacho kinakuletea wachumi, wafanyabiashara, wachanganuzi mbalimbali wa masuala za uchumi, siasa pamoja na biashara, tukiketi hapa tukijadili kwa kina kabisa kuhusiana na mambo wa kadha wa kadha yanayohusu taifa letu. Wakati mwingine tumekuwa tukiketi na wakurugenzi wa taasisi mbalimbali za umma na ambazo sizo za kiserikali, tukijadili mustakabali mwema wa taifa letu, wapi Tanzania lilipotoka kiuchumi, wapi lilipo na vile vile wapi linapoelekea kiuchumi. Na leo katika kipindi hiki, mtazamaji, tumepata fursa ya kuketi na moja kati ya wadau muhimu kabisa wa maendeleo hapa nyumbani na mdau muhimu kabisa wa masuala ya uchimbaji wa madini. Huyu si mwingine ni Alfred Luvanda. Alfred Luvanda ni makamu wa rais wa shirikisho la vyama vya wachimba madini Tanzania FEMATA, lakini vile vile ni mwenyekiti wa wamiliki na mameneja wa shule na vyuo binafsi nchini
TAMONSCO.
TAMONSCO. Lakini vile vile ni mkurugenzi wa shule ya Livingstone English Medium wa Njombe pamoja na Southern Ireland High School Mbeya. Vile vile ni mdau muhimu kabisa wa mambo ya elimu. Utapata fursa ya kuweza kuzungumza naye hapa. Unao fursa mtazamaji wa kuweza kuchangia matangazo haya ya moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Twitter Chief Odemba, Instagram Chief Odemba TZ, bila kusahau Biashara 360, hashtag ni Biashara 360, Alfred Luvanda ndio hashtag ambayo tunatumia hapa. Ndugu yangu, ndugu Luvanda, karibu sana.
Naam, asante sana
Umepewa jukumu kubwa ndugu Luvanda ya kuwa makamu wa rais shirikisho la vyama vya wachimba madini Tanzania. Moja kwa moja kwa kuanza, hali ya uchimbaji wa madini hapa nyumbani ikoje kwa sasa ndugu Luvanda?
ndugu yangu mtangazaji. Hali ya uchimbaji wa madini nchini inazidi kuwa bora, inazidi kuwa bora sana, kwamba tunaweza tukawa na tofauti ndogo sana kati ya wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa, wakati na wakubwa kwa sasa, kwamba tofauti ni kiwango cha teknolojia na ukubwa wa kazi, lakini kinachofanywa na wakubwa ndio kile kinafanywa na wadogo kwa udogo wao.
Inazidi kuwa bora. Wakati wakubwa.
Kwa hiyo tumekuwa watu muhimu, tumeanza kuchangia kwenye pato la taifa. Nafikiri hiyo ndio reflection nzuri zaidi inayoonyesha umuhimu wa kundi hili na sekta hii kwa serikali.
Swala hili la uchimbaji, ndugu Luvanda, awali ilikuwa ikionekana kama ni shughuli ambayo yani kama ilikuwa ni kama ukiona mtu ni mchimba madini unaona kama ni wezi, matapeli, ilikuwa ikionekana kama uhalifu fulani hivi.
Uharifu.
Hali hii bado unadhani kwamba bado ipo ama dhana hii sasa imepotea ndugu Luvanda?
Mimi napenda nitoe shukrani za wazi na za dhati moja kwa moja kwa dhamiri ya wazi na utashi wa kisiasa wa awamu ya tano na ya sita
Ni chini ya Comrade hayati John Magufuli
chini ya Comrade John Pombe Magufuli na pacha yake aliyemwachia kazi. Maana hatuwezi kuwatenga hawa tunapoongelea madini, hatuwezi kuwatenga kwa sababu ni awamu ambayo ilichukua hatua zaidi. Juhudi zilianza kuonyeshwa nyuma alipokuwepo Comrade Kikwete, aliwahi toa ruzuku ili wachimbaji wake waonekane, kwa sababu mfumo ulikuwa hauko rasmi sana, walichukua zile ruzuku na zilitumika vibaya. Lakini ilipofika hiyo awamu iliyomfuata yeye, awamu ya tano, Mheshimiwa Rais aliyekuwepo wakati huo aliamua kuwaita wachimbaji mezani asikilize ya kwao, akaenda na sisi mwendo mrefu sana wa kuturasmisha, ikiwepo kutengenezwa sheria ya madini ya mwaka 2017 ambayo ndio imedadavua kwa upana sana mipaka na ukomo wa uzalishaji katika rasilimali za taifa.
akaketi nao kero yao.
Ilipotengenezwa ile sheria na masharti na conditions zake zote zilizoandaliwa, uchangiaji wa sekta hii ukaanza rasmi kuonekana sura yake. Na nafurahi kukuarifu ndugu mtangazaji leo kwamba kabla ya lile lengo kubwa lililopangwa na serikali kwa 2020 2025, Matokeo yake yamekuja kuonekana mapema zaidi kutokana na yale maamuzi yaliyofanywa na kusimamiwa na awamu ya 5 mpaka ya 6. Kwa hiyo mimi nauona uchimbaji umekuwa bora na sasa ni sekta ambayo ni rasmi, ushirikishwaji wake ni wa ngazi ya juu, ushiriki wa wachimbaji wanatoa kodi zao kwa hiari na kwa upendo, wanatamani kushiriki na kuwa wakubwa.
Kulikuwa na mkwaruzano, tumekuwa tukishuhudia mikwaruzano ya mara kwa mara baina ya wachimbaji na wachimbaji wadogo wadogo, wamiliki wa mashimo ya uchimbaji, lakini vile vile wakati mwingine hata na serikali. Hali ikoje kwa sasa na unadhani kwa nini mkwaruzano huu ulikuwa unatokea, Bwana Luvanda?
Mkwaruzano ulikuwa unatokea kwa sababu kama tulivyoongea kutoka swali la awali, serikali ilikuwa haijajinasibisha kuliona kundi hili lililopo kwenye jamii kiunagaubaga, lakini baada ya kuingia kama nilivyosimulia katika hizi awamu zilizoongozana, imefika mahali sekta hii imerasimishwa sana. Wakati wote tume ya madini, wizara na vyombo vyake iko moja kwa moja maeneo yetu ya kazi. Nipeleke heshima yangu na furaha kwa waziri pendwa, waziri imara, mwenye uelewa wa kisekta, Doto Mashaka Biteko. Nipende kupeleka heshima yangu pia kwa katibu mkuu, japo mpya tumepewa juzi, katibu mkuu wa Wizara ya Madini tayari ameshaweza kukaa na sisi B2B na kugundua matatizo ya sekta. Wakati huo ukienda Tume ya Madini, makamishna wote wako makini. Ukienda eneo la STAMICO ambaye ndiye mfanyabiashara pekee kwenye sekta ya madini ambaye ni mali ya serikali, ambaye amekasimishwa ulezi wa wachimbaji wadogo chini ya Director General wa STAMICO Bwana Mwase, yuko makini na anajua jukumu lake. Imefanya hii sekta imetulia kabisa, na naahidi binafsi kama makamu wa rais wa shirikisho, sitashangaa in coming 4-3 years, yani miaka 3 au 4 inayofuata, sekta hii ikiwa inachangia zaidi ya 40% ya pato la taifa. Sitashangaa.
Pengine Bwana Luvanda, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama pengine hatujaenda mbali zaidi, FEMATA, huenda kuna watu ambao hawajui jukumu kuu la FEMATA ni nini?
FEMATA ni shirikisho la vyama, kwa hiyo ni umbrella association, ni chama mwavuli.
Federation of Mineral Association.
Federation of
Mineral Association of Tanzania.
Miners Associations of Tanzania. Kila chama, kila kundi la watu pamoja wanaoshabihiana kwenye kazi katika sekta ya madini viko chini ya FEMATA. FEMATA ni shirikisho la kitaifa ambalo kila watu katika maeneo yao wanaofanya kazi chini ya sekta ya madini wako pale. Vyama vilivyo chini ambavyo tunavifahamu ni pamoja na vyama vya mikoa tunaziita REMAS. Viko vyama vya wanawake, wanawake wana vyama vya aina tatu, vyama vitatu. Kuna chama kinaitwa Tanzania Women Miners, inaitwa TAWOMA. Kuna chama kinaitwa Women in Mining, WIMA, na kingine kinaitwa WIMO. Hivyo vitatu ni vya wanawake walio katika shughuli za madini. Lakini shirikisho liko wazi, na ubora wa shirikisho na uimara ni pale linapokuwa na vyama vingi ambavyo viko effective, havina mikwaruzano. Kwa hiyo shirikisho lenyewe limeshuka mpaka kule mikoani ambako lina vyama vya mikoa na lina vyama vya kisekta kutegemeana na maumbile yao. Kwa hiyo jinsi tunavyoendelea kugawika, tumejikita kuwa imara kuhakikisha serikali haikosi jambo, maana chini yetu tayari tumekasimiwa kazi ambazo kwa takwimu za Umoja wa Mataifa na Benki ya Dunia za mwaka 2020 ilionyesha kwamba wachimbaji wadogo Tanzania wako 1,500,000 na leo ni mwaka 2023. Maana yake lazima kwa mabadiliko haya na ukuaji wa takwimu za vizazi na vifo nchini, yamkini chini yetu, sina mashaka tunaweza tukawa na watu around milioni 2 plus ambao tunatakiwa tuangalie future yao, tusimamie ustawi wa familia zao, tusimamie haki zinazotengenezwa za kisera na za kisheria. Kazi hiyo ndio jukumu la FEMATA.
Kama FEMATA mnafanya jukumu gani kuhakikisha kwamba wachimbaji wanapata soko la uhakika?
Sisi tumekuwa shirikishi sana, tunawaleta mbele mezani kwa waunda sera na wasimamizi wa maendeleo wa taifa, kiasi kwamba ukiniuliza jukumu tunalolifanya kuhusiana na masoko, sisi ni sababu ya kila soko. Itakumbukwa tulipokaa kikao mwaka 2017 chini ya marehemu rais aliyepita na kufanya kile kikao kikubwa Julius Nyerere kilichochukua changamoto zetu, moja ya masuluhisho ilikuwa ni masoko ya madini, kwamba tutegemee ili tumkuze huyu mtu ni lazima tupeleke masoko jirani na yanakotoka madini. Soko la kwanza kufunguliwa lilikuwa la Geita, na baadaye nchi nzima, kila mkoa kuna soko la madini yanayolindwa, ambayo yote ni one stop center. Mtu akifika anapata huduma za kibenki, huduma za kimadini, huduma za kitume, yani kila idara iko pale kumsaidia. Matokeo ya yale masoko ni juhudi yetu ya kuweza kuwaona viongozi na waunda sera iliyotupush mpaka tukaweza kukutana na rais wa jamhuri aliyekuwa na maamuzi kwa wakati huo. Na siwezi kusema tu rais wa jamhuri, na siwezi kutenga na awamu ya sita, maana kwenye kile kikao alikaa Mama Samia
Na Mheshimiwa Rais.
na late president. Kwa hiyo ni jukumu la mama, na hata ustawi unaoendelea hatuwezi kumtenga wala kusema anafanya kwa udogo, anahusika moja kwa moja.
Kulikuwa vile vile na hapo nyuma kulishamiri sana utapeli wa madini. Watu wanakuja na aidha ni dhahabu feki wakiuza, ama wachimbaji wanatoka kule na dhahabu zao original, lakini wakifika huku katika kutafuta soko ama masoko wanabadilishiwa kwa namna moja ama nyingine, na wanaambiwa hii ya kwako ni feki. Hii hali ikoje kwa sasa hivi?
Hali kwa sasa ni njema, kama nilivyokusimulia, tunakwenda taratibu, lakini ni heri. Ni heri kwa sababu katika masoko yetu ya madini yaliyopo mikoa yote, kila facility muhimu, kuanzia usalama wa mtu, ulinzi, alafu usimamizi wa ile biashara. Pale kuna ghala, unaweza ukafika na bidhaa yako ukagundua nguvu ya soko muda huo si salama kuuza madini yako au dhahabu yako au vito ulivyobeba. Serikali ilitengeneza masafe pale, ilitengeneza MOU na mabenki maalum kiasi kwamba unaweza ukaitunza ile dhahabu yako ukaja kuiuza wakati bei imeappreciate. Sasa ndio maana unakuta hata tulivyokuwepo Mwanza kwa kongamano, maonesho na mkutano wa mwaka tulivyokuwa tunahitimisha mwezi wa 5 chini ya uwepo wa au mahudhurio ya mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na moto, tulikuwa na dhamiri, neno la azma na la dhamiri tulilolipeleka kwa taifa kwamba amani tulionayo tuigeuze kuwa fursa. Lile neno lilimaanisha hali ya masoko tulionayo. Tanzania inageuka kuwa ni nchi peke yake yenye masoko ambayo ni ya kanda na mikoa yaliyoshuka mpaka katika wilaya za uzalishaji, na masoko ambayo ni salama. Ukifika na madini yako pale, wewe na madini ni salama. Mtu pale anaondoka na hela, na ikiwezekana wako wadau wanafanya biashara pale, anaondoka na bidhaa. Kwa hiyo si rahisi tena kufanyiwa utapeli wala kuibiwa madini kabisa kwenye kiwanja cha Tanzania.
Yaani anakuja anauza utapeli kama ambavyo ilivyokuwa
Ndio maana tukapata hamu, tuna hiyo ari kwamba basi hii fursa tuiruhusu na majirani zetu, siwezi kutaja nchi moja moja, ambao wana shida, soko lao na jicho lao iwe Tanzania.
na waweze kuipata. Na vipi kuhusu kufanya hii biashara kimataifa? Je, wachimbaji wa hapa wanaruhusiwa kwenda kuuza madini yao nje ya Tanzania ama lazima
Sawa kabisa, ni moja ya kitu ambacho kukiadresi ni vizuri ili watu waelewe. Watu wengi serikali ilipofanya masoko walifikiri labda wana hamu ya kikodi au hamu ya kumkandamiza.
wakajua kwamba ni ama kuna ulazima kwamba lazima wauze hapa nyumbani?
Yes, kumbe serikali iko interested na rasilimali zake. Mfano tulivyokaa kwenye vikao, kodi ilitajwa kabisa kwamba ni 7% kwa mchimbaji wa ndani. Serikali iko interested na vipimo maalum vya madini na kodi stahiki. Ukiweza kuzilipia zile na una fursa, unajua soko lako liko Dubai au mahali pengine, wanalifunga kiusalama kabisa, wanaufunga mzigo wako kiusalama, wanakupa vibali vyote, unapanda ndege unaenda kuuza mzigo wako.
Wanakuwa na kufungia wao wenyewe
Yes, wana seal, maafisa usalama wanakuwepo hapo, vyombo vyote, kamati za ulinzi za huo mkoa za usalama zinakuwepo pale.
za usalama za wilaya wapo hapo.
Wanakufanyia makadirio wakadiriaji, wizara inahusika, tume inahusika, wanasili mzigo wako uliolipiwa kodi, uende nao ukauuze, urudi na zile faida bila mtu mwingine kukusumbua.
Kwa hiyo kwa kifupi, kwa sasa serikali inashirikiana na wachimbaji kwa karibu sana.
100%. Yes.
Na unadhani kwa nini changamoto hizi zilikuwa zikijitokeza mara kwa mara hapo awali? Ni kwamba wachimbaji wenyewe walikuwa wanaokwepa kulipa kodi, ama ni uoga tu ulikuwa umewaingia?
Nafikiri awali mataifa mengi, nafikiri SADC wanatembea hatua fulani na kuna vitu wanapenda kujifunza kwa Tanzania. Yaani shida iliyopo ni kwamba waliotutangulia katika shughuli za madini ambao wanamiliki makampuni makubwa ya madini walipeleka mwangwi wa taarifa ambazo mataifa yote hayakuweza kuwasoma wachimbaji wao wadogo.
Makubwa ya madini?
Ndugu mtangazaji, kuwa mkweli, kila aina ya madini popote yanapatikana, mvumbuzi wa yale madini ni mchimbaji mdogo. Alitembea na sulu lake na jembe lake akaiona, alipoiuza wakapeleleza ametoka nalo wapi. Ndio asili ya migodi yote, ndio asili ya madini yote. Yuko mtu mmoja, aidha mchunga ng'ombe kwa asili au mkulima, alipeleleza akalijua eneo, ndio likafanyiwa utafiti baadaye. Kwa hiyo mchimbaji mkubwa ana access nzuri na maserikali ya dunia. Asingependa kila mtu afanye hiyo kazi. Walipeleka tafakari mbaya, lakini naiheshimu Tanzania kwamba limekuwa taifa la kwanza lililoona umuhimu wa lile kundi kwa ukubwa wake, wakaamua kurasimisha. Na naweza kusema Tanzania saizi tumerasimishwa kabisa. Yaani ukiniambia saizi nitafute wachimbaji wadogo walio chini yetu, ni taski nitakayoitafuta kwa wiki moja na nitakuletea kwamba Karatu wako wangapi, Karagwe wako wangapi, Rukwa wako wangapi, Ruvuma wako wangapi, na taifa likajua wachimbaji wake kupitia mwavuli wa FEMATA.
Na ni aina gani sasa hivi ya madini ambayo inaongozwa kwa kuchimbwa hapa nyumbani
Nitayataja kwa makundi yake kwamba tuna madini ya vito, tuna madini ya precious metal, tunataja inaongoza dhahabu pale kwenye precious metal, alafu tuna madini ya viwandani ambayo wababe wa madini ya viwandani ni kama makaa na chuma, lakini tunayo haya mengine madogo madogo yanayotumika kwenye viwanda vya gypsum, yanayotumika kwenye viwanda vya simenti na vitu vingine kama vile chokaa kama vile. Kwa hiyo tunapotaja madini ya vito lazima tukubaliane Tanzanite ni kinara, japo kuna almasi ambayo inaonekana ina dhahabu zaidi. Kwa Tanzania Tanzanite ni kinara, japo chini yake tuna ruby, tuna sapphire, tuna amethyst, yani tuna utajiri mkubwa wa vito Tanzania kuliko kawaida. Tunakwama kwenye teknolojia na mitaji. Lakini ukija tena kwenye precious metal kama hizo, dhahabu inaongoza na nafikiri inafanya kwa uzuri zaidi nchini. Wachimbaji walio advance sana na ambao wameonekana matajiri kuonekana moja kwa moja kwa haraka ni dhahabu ambayo inapatikana kanda ya ziwa kwa sehemu kubwa.
ambao wanafanya dhahabu?
Dhahabu inatoka kanda ya ziwa na Chunya kwa sehemu kubwa. Dhahabu ya Chunya ndio imejenga majiji mengi ya dunia ikiwepo Manchester. Kuna miji Ujerumani linaitwa Itumbi kwa ajili ya dhahabu iliyokuwa inatoka Itumbi. Umeona? Kwa hiyo sasa haya maeneo unayoyataja kama Geita na ukanda wa ziwa, miji mingine ukiangalia na Chunya ndio vinara wa uzalishaji wa dhahabu, ila maeneo yanaendelea kuvumbuliwa na yanaendelea yote kuingia kwenye ramani ya GST na wizara. Naamini ndani ya muda mdogo tutakuwa tunaujua utajiri halisi wa mama Tanzania.
Pengine kuna kijana Mtanzania ambaye huenda ana mawazo ya kuingia kwenye uchimbaji. Ni aina gani sasa ya madini ambayo huenda ina soko zaidi katika masoko ya kimataifa?
Kwa Tanzania unaponitajia kijana anapata kazi kwa sababu yako madini mengine ni jepesi kulifanyia kazi kama makaa ya mawe, lakini ni capital intensive wanaita, yani ni kitu kinahitaji mtaji mkubwa. Kwa hiyo kijana anaweza akajikuta ametengwa na hiyo sura ya mtaji, akakosa msuli, kwa hiyo anaweza asiende kabisa. Dhahabu, okay, dhahabu ninachopenda na naweza nikamshauri mtu aingie kwenye dhahabu ni kwa sababu dhahabu awali kama tulivyokuwa tunaonekana sisi ni wababaishaji, wachimbaji, labda wanatumia ushirikina nini, Na dhahabu mwanzo ilikuwa na kasoro hiyo, watu walionekana kama wachimbaji ni wachawi wachawi na watu fulani wasioeleweka, lakini ilivyo sasa teknolojia imeenda juu sana kiasi kwamba mtu anayechimba dhahabu habahatishi tena, wala hatafuti ile tulikuwa tunafikiri zamani, damani alienda kuchimba ameokota kikole, amekuta dhahabu imekaa natural hivi. Sasa hizi watu wanaitafuta dhahabu ambayo ni vumbi, wanaita dhahabu ya mlenda usioweza kuiona kwa macho. Lakini teknolojia imeenda mbele, unachukuliwa ule udongo au yale mawe yanasagwa, yanakwenda kuchanganywa kwenye mixing tanks zile, wanaifanyia process fulani inayochanganywa na baadhi ya machumvi yasiyoharibifu ya mazingira kama cyanide. Alafu ile dhahabu inageuka maji, inaenda inakamatwa na carbon ng'ambo huko. Kwa hiyo kwenye udongo unajua kabisa kwamba hii process yetu tutapata kilo 10 na haiwezi kuyumba, au tutapata kilo 5 na haiwezi kuyumba. Kwa hiyo dhahabu teknolojia yake imekwenda juu sana. Labda tuseme aende kwenye dhahabu ili asiwe na mashaka kuliko kuanza kuwinda jiwe la Tanzanite.
Maana hapa kwamba kuna mchimbaji ambaye anaenda yeye moja kwa moja kuchimba na kuna mtu ambaye anafanya biashara.
Swala letu la madini ni pana sana. Ukitaka kuniuliza FEMATA sasa wanachama wenu wakoje, ndio itakupa sura nyepesi. Kwamba wanachama wa FEMATA nilikutajia kwa sura ya vyama. Nitakwambia vile vyama vinapatikaneje. Vile vyama vinapatikana kwa sababu wachimbaji wadogo, kundi letu linabeba mchimbaji anayeenda shimoni, mchimbaji mwenye leseni ndio anatajwa na kueleweka kwa wepesi, lakini mchimbaji mwenye leseni anaweza akawa haendi shimoni, lakini kwenye uwanja wake ule wenye leseni ana mtu anayeenda shimoni.
Ameajiri watu.
Wamekubaliana tu, wana MOU yao, wanajua wanagawaneje. Kuna anayeenda shimoni, kuna anaye process hapa juu ili kuipata dhahabu yenyewe, kuna mnunuzi na wanachama chao wanunuzi.
Chama cha wanunuzi wa dhahabu
Yes, kwa viwango tofauti, kuna wanunuzi wakubwa na wanunuzi wadogo.
wadogo.
Yani kama kuna mabroka, si ndio? Na wanachama chao cha mabroka. Kuna wanunuzi wakubwa ambao ni maagent wa kujitegemea na wanachama chao. Na hapo juu kuna watu wengine hata wanao supply vyakula wenye mfumo unaoeleweka. Sisi tunawahesabu kama ni wenzetu, ni washiriki wa process yale madini tuliyoyapata hapo. Ndio maana unakuta kuna vyama vya wanawake mle ndani ambao wengine wakipata vito wameadvance sana, wanaenda kuchonga yale mawe kuyageuza kuwa pete, heleni, mikufu na kutafuta soko lingine linalokwenda mbele, wakati wewe uliyeliokota jiwe pengine hata hukulijua litakwenda kufanya kitu gani. Tuna hao wote kwenye hilo kundi, pamoja tunafanya shirikisho la vyama vya wachimba madini.
Na kumekuwepo na changamoto, unakuta wenda wachimbaji wale wako ndani ya shimo, wana udongo unaporomoka, wengine wamekuwa wakipoteza maisha yao, wengine wakipata vilema vya kudumu. Kama FEMATA ambao ni wasimamizi, mnafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba ili changamoto lisiwe linajitokeza mara kwa mara?
Sisi kama FEMATA tuna shughuli nyingi sana zinazohusu ulinzi wa uhai na ustawi wa wachimbaji wetu. Tuna shughuli nyingi sana ndugu yangu mtangazaji, kwamba pale tulipo pale FEMATA tunazo kamati zinazoshughulikia vitu tofauti, lakini tumehakikisha kila mgodi unakuwa makini sana kwenye uangalifu wa hivyo vitu. Mfano saizi hii kuporomokewa migodi na watu kufa kwa ajali hizo, ukifananisha na nyuma miaka 5 10 tu, vimepotea sana. Ni kwa ajili ya juhudi ya FEMATA. Tunahakikisha tuna watu kwenye kila mgodi ambao wanasimamia operationism za pale, kuhakikisha kwamba mashimo yanachimbwa kwa viwango, timba au guide zile zinazofanya shimo lisibomoke zinajengwa na kwa utaalamu maalum. Kwa hiyo mfumo wa ulinzi kwa ujumla, mfumo wa ulinzi ni sehemu ya kamiti tulionayo inayosimamia mambo yanayohusu mgodini. Tunakaguana, tunazuiana kufanya uchimbaji haramu na tunaelekezana ya kufanya. Ndio maana siku hizi hata maafa yamepungua sana.
Na pale panapotokea maafa, wengine wamepoteza maisha, wengine kujeruhiwa vibaya, kupata ulemavu wa kudumu, kuna fidia yoyote ambayo huenda kama chama, kama wasimamizi mnawapa waliopata matatizo?
Mpaka sasa Tulikuwa katika ngazi ya kikanda au migodi kwamba tunafika tunashirikiana kulitatua lile tatizo, alafu tunachangiana, yani hatukuwa na mfuko maalum ambao unatajika kuweza kusaidia hayo. Pengine ndio maana imetuleta katika hatua ambayo tunafikiri ni muhimu na imefikia wakati sasa tunahitaji kuwa na mifumo yetu ya kifedha, kuwa na benki na kuwa na mifuko yetu ya bima, na katika faida tutakazozipata tuende mpaka huo umbali wa kufika mahali kuwafidia na kuwasaidia wenzetu ambao aidha kwa ajali au kwa mambo yaliyozaliwa kutokana na kuwepo kwake katika mgodi, tunaweza tukamkava kwa ajili ya maisha yake baada ya kuwepo mgodini, ikiwemo magonjwa wanayoyapata kutokana na vumbi kwa kuwepo mgodini na hewa nzito kama vile kifua kikuu kinachoongozana na ukimwi na silicosis. Maana mtu anayepata silicosis kiufupi kidaktari wanasema ni marehemu mtarajiwa. Sasa kama mnakuwa na watu ambao ni mafundi, uwezo wa akili umekaa vizuri, alafu anakutwa na tatizo ambalo anaonekana kama marehemu mtarajiwa, ni jukumu letu sisi wenzake tunaoliona kufikiri namna kwa baadaye tunayoweza kuja kumkava na kuangalia familia yake anapokuwa ameondoka kwenye uchimbaji.
Maeneo mengi ya migodi, Mheshimiwa Makamu, kumekuwepo na kama mambo haya umegusia, ngono holela, na sehemu nyingi imekuwa ikionyeshwa kwamba inaongozwa kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Maanake hawa watu sasa mnawalea kama wasimamizi wao, unafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba mnaeneza elimu kwa wachimbaji hususan katika magonjwa haya ya zinaa?
Hili ni jambo linalosikitisha na ni kweli ni kwamba kama ulivyoongea, tunatakiwa tuzidishe nguvu ya upelekaji wa elimu. Tunaelimishana, kuna mifumo, mfano kama nimeenda mgodi wa Itumbi kule Chunya, mpaka makanisa yapo, yani watu wanashauriwa kiroho na katika hali ya kawaida ili mtu aweze kujijali mwenyewe. Sehemu kubwa ya generation tulionayo kule ni watu ambao wanajisimamia wenyewe, wanajisimamia na wanakuja kila mtu kutoka katika historia tofauti. Kwa hiyo unakuta aina yoyote ya uzembe wa kujisimamia, mfano kama hivyo unapopata fedha, kujiachia katika pombe, kujiachia katika uzinifu na vitu vingine. Nafikiri ni kwa sababu mgodi unatengeneza jamii yenye tabia zake tofauti, uelewa wa mambo, kuvumiliana, starehe na vitu vingine mbali na zile jamii zinazotulea. Naamini kama FEMATA tunazidi kukua na tuna watu na timu za waelimishaji. Kwa hili nalipokea kwa masikitiko na kusema kwamba ni lazima ndani ya muda mdogo tutajitahidi kukuza uwezo wetu wa kuelimisha watu wa umri tofauti wanaokuwepo migodini ili kujijali zaidi na kuacha uzembe.
Manake huenda kama mngepeleka elimu kwa kiwango kikubwa ingesaidia kuokoa jamii hii ya vijana wanaoangamia kwa magonjwa haya ya zinaa. Huenda elimu hiyo ikasaidia kwa kiwango fulani.
Naamini na siwezi kutupa hili kwa mtu yeyote kwa sababu mimi ni kiongozi na niko hapo. Tuseme ni kati ya mawazo ya msingi kabisa umelileta kwa wakati wake, pia nalipokea, japo si tunalifanya ila tunalifanya kwa udogo. Itabidi tushirikishe mikoa yetu na kila mahali pa kazi ili kuweza kuweka sawa haya mambo. Umuhimu wa uzima wa kila mchimbaji katika ngazi hii tuliyoifikia sasa ya serikali kujali hivi na kutushirikisha hivi ni wa umuhimu kuliko kitu chochote kwa sasa. Yeah.
Tumeona taasisi mbalimbali, mfano ama jumuiya mbalimbali wakianzisha taasisi zao za fedha. Ulianza kuhusia hapo swala la benki. Mfano tunaona kuna benki ya walimu, kuna benki ya wakulima na wengine wa aina hiyo ambao wameamua sasa kufungua ama kuanzisha benki yao ili iwe inawasaidia kama ni walimu moja kwa moja, kama ni wakulima, ninyi wachimbaji, kwa sababu imekuwa sasa ni tasnia kubwa, wachimbaji wanaongezeka kila kukicha. Hamuoni kuna umuhimu sasa wa kuanzisha benki yenu ya wachimbaji ili huenda ikawa inatoa mikopo kwa wachimbaji na kadhalika na pengine itasaidia kukuza jamii hii ya wachimbaji kwa kiwango kikubwa?
Mimi nikushukuru kwa swali lako, maana tungeweza kuacha kitu kimoja muhimu sana. Nikushukuru kwa swali lako kwamba pia tumeliona tulipokuwa katika mkutano wa Mwanza, pamoja na mambo mengine, waziri mkuu, pamoja na mambo mengine tulilijadili kwa kina, likiwa limetiwa msukumo na mchimbaji mwenzetu wakati ambaye alilileta kama wazo, lakini pia na kulitia msukumo.
Ambao mgeni rasmi alikuwa ni waziri mkuu
Kaka mmoja anaitwa Baraka, ni mchimbaji wa dhahabu, na hata alipolileta na kugusa nyoyo zetu, tulichukua hatua immediate pale pale. Tulijadili na kukusudia, na mlezi wetu alikuwepo kwa maana ya mkurugenzi wa STAMICO. Kwa hiyo tulikusudia ni lazima, na tumeanza mchakato wa kuhakikisha wachimbaji wanakuwa na benki yao. Na kitu kizuri sana kuhusiana na hilo ni kwamba inaanza ikiwa na mtazamo halisi wa ukubwa wa field, kwamba sekta hii ni kubwa, mitaji yake inayohitaji ni mikubwa sana ukifananisha na maduka ya Kariakoo au kazi nyingine yote inayofanya. Kwa hiyo wakati mwingine mchimbaji mmoja anakuwa na mahitaji ambayo ni mtaji wa benki nzima ya mkoa. Kwa hiyo kwa benki hizi za kawaida tulishagundua tutaferi kabisa. Na tulipoanza hili wazo jinsi lilivyopokelewa, tulijaribu kuhamasisha watu waliokuwa wana mtazamo wa kuona tunahitajika kuwa na benki. Kwa kikao kile ambacho kilikuwa kimepata taarifa ya dharura na ambacho hakikwenda kwa kusudi la kuanzisha benki, ila wazo lilikuja katikati katika mengineyo, tulifanya harambee ambayo instantly tulipata milioni 778 pale pale.
pale pale,
Tukaona hili ni jambo jema na ni la wakati wake. Tukaja kukutana kikao kingine kama halmashauri kuu ya shirikisho ili kuangalia namna tutasonga na hili jambo. Kikao hiki cha halmashauri kuu tulipokelewa na kuwekwa katika mazingira mazuri na rafiki zetu wa Arusha wachimba Tanzanite. Kwa hiyo tulipokutana pale kama fahari kadhaa, sio wengi sana, watu 102, harambee ile ilipokea mwitikio wa pili. Namshukuru Mungu kwamba kwa hilo hilo jaribio la kuendelea kukusanya hizo harambee tulipata jumla bilioni 3.9 roughly, bilioni 3.9 ambazo zimepatikana kwa vikao visivyo rasmi viwili. Tukagundua sasa hili jambo limeiva.
na linawezekana.
Wataalamu wa kibenki wakawepo, wakaileta ile mada, wakatufundisha namna gani tunatakiwa tutembee kuifikia azma ya kuwa na benki na tunahitajika kuwa na nini, sheria inatutaka tuwe na mambo mangapi. Walivyotupa ile elimu na tukaielewa, ndio hili tunatembelea. Moja ya mambo yaliyonikalisha jijini saa hizi ni kuhakikisha hatua hizi zinatembewa na zinatembewa kwa haraka, ili ndani ya muda mfupi tuwe na benki ya wachimbaji wa Tanzania, benki itakayokuwa bora, yenye nguvu na yenye mtazamo mmoja tu, kufanya Tanzania inakuwa nchi ya kiviwanda na ya madini.
Na unafikiri kwamba mpaka kuanzishwa kwake huenda itachukua muda gani?
Sina mashaka haiwezi kuchelewa zaidi ya miezi miwili mitatu.
Mtakuwa mmeshaianzisha.
Yes.
Na hii pesa ambayo ilichangiwa zaidi ya bilioni 3 na something vile unavyosema, ni moja kati ya pesa ambayo itafanya kazi hii ya kufungua benki.
Imechangwa kwa kusudi hilo. Tutaendelea na michango kwa mikoa yote na kwa kanda zote, lakini tumeanza pale kuonyesha umuhimu wa hili jambo.
Na hii pesa imetunzwa kwa nani? Kwa maana ya kwamba mmefungua account ya hiyo ya ujumla, imewekwa kwenye account ya mtu binafsi.
Sisi wachimbaji, sifa ya msingi tulionayo ya kwanza kabisa, Ni waaminifu mno.
Mnaaminia
Hilo la kwanza.
bilioni 3. Kwa hiyo hii pesa imewekwa kwenye
Hapana mtangazaji, iko hivi. Unapotaka kuanzisha kitu kama hiki, kina taratibu zake, kina hatua zake, kina masharti yake. Ninapotaka kukuchangisha wewe, la kwanza kabisa ninachokichukua kwako sio ile bilioni 3 niweke mfukoni. Nalichukua jina lako na ile wili ulionayo. Unasema kampuni yangu, mfano mimi Alfred Stone Villa Ores Tanzania Limited, inataka itoe milioni 100. Unachukua ahadi yangu, ile executive promise.
Kwa hiyo hizi pesa zote ni ahadi. Hakuna pesa ambayo
Tungezitaka pale walikuwa nazo kesho watu. Sasa unazibeba unaziweka wapi wakati akaunti ya hiki kinachoanzishwa haipo? Na kimsingi zile hela sio toa ndugu, zile sio sadaka. Wale wanakuwa wanahisa waanzilishi. Unapata picha yangu? Wale ni wanahisa.
Kwa maana hii pesa haiko mkononi.
Ile hela no, no, no.
Maanake hofu yangu ilikuwa kwamba hii hela yote imewekwa kwenye akaunti ya
Mbona ingeliwa? Tuko smart kuliko unavyofikiri. Sisi wachimbaji wa zamani.
ingeshaliwa hiyo pesa.
Ingeshaliwa?
Ingekuwa kwamba imewekwa kwa mtu, huenda ingeshaliwa.
Hapana, si ni waaminifu sana. Yaani hao ninaokutajia waliochanga hapo na waamini kuliko unavyofikiri.
Na una uhakika kwamba watatoa ahadi zao vile walivyosema.
Bila shaka, yani wengine waliotuahidi milioni 300 au aliyetuahidi milioni 100 au 300 kutoa 500 sio shida kwa wachimbaji wa Tanzania. Ni watu wenye mapenzi makubwa na nchi yao, wenye mapenzi na kazi yao, na wanajua wanachokifanya.
Na tayari kama benki hii mkishaifungua itakuwa kwamba ina deal na wachimbaji pekee ama itakuwa kama benki zingine, hata mfanyabiashara wa nyanya, mfanyabiashara wa mambo mengine anaweza akapata huduma hapo na au
Naamini kila atakayefikia kigezo ataweza kupewa huduma na sisi, na nina mashaka kwa mara ya kwanza nitashuhudia benki inayoweza kununua na hizi benki zingine zote, kwamba ile yetu ikawa inatupa mitaji ya madini, hizi zingine zinakopesha wake zetu. Kuna
Kwa maana ya kwamba hii benki itakuwa kama benki zingine hizi kama tunazozifahamu za kibiashara, ama hii itakuwa ni benki ambayo inatunza pesa za wachimbaji, ama itakuwa inafanya biashara?
Hii benki inatakiwa ifanye biashara, either ikiwa ni investment bank or whatever, ni lazima iwe na uwezo wa kimtazamo na wa kibiashara unaosharabu umuhimu na nguvu ya madini. Niliongea awali katika mambo magumu kabisa ambayo tunatakiwa tuyatazame kwa jicho la pekee ni kwamba mitaji ya wachimba madini iko juu sana. Unaniambia leo natakiwa nichukue oda ya kupeleka makaa ya mawe kwa mwezi niwe nachimba tani 100,000. Unaelewa faida tu peke yake inayopatikana kwa huo mwezi ni bilioni 9-8. Haiwezekani kabisa hiyo hela ukaenda kuichukua kwenye benki zenye majina ya kawaida, kwa sababu wanahitaji hiyo hela yote ili kukopesha walimu wote na wauza nyanya wote. Kwa hiyo ni lazima tuwe na benki moja mighty ambayo itamsaidia mama Tanzania kutoa rasilimali zake, kwa sababu kumbuka hizi rasilimali zinapotoka hazirudi kule kwenye udongo.
Itakuwa na misuli.
Kwa hiyo ni lazima tufanye kitu na kwa haraka kitakachofanya madini yatakayopatikana yawe diverted kwenda kwenye mfumo mwingine wa uchumi na ajira, utakaofanya tuwe mahali fulani, tuwe na watu wenye nguvu wanaweza wakarudi kwenye migodi wakaupanga udongo tena kwa ajili ya kilimo kilicho bora na kuendeleza zile ajira. Watu watakaojenga miji ya Tanzania, watu watakaosaidia serikali kwenye mambo magumu. Saizi unaziona barabara zingine zinaanza kugeuka kama njia za ng'ombe. Watu wanaoweza wakaifanya faida ya kumfanya Mama Samia ajenge barabara zote kwa ubora. Watu wa mtazamo huo ni si tunao watu wenye moyo wa ajabu.
Na watu hawa wanatoka kwenye machimbo.
Anatoka shimoni peke yake, shimo la kilomita 2 la Tanzanite amelichimba miaka 6, anatoka kwenda kulipa kodi kwa furaha. Huyu mtu ana mapenzi ya ajabu na taifa lake, huwezi kumchukulia kama ni mtu wa kawaida. Au hujawahi jua mashimo ya Tanzanite yana urefu gani? Watu wanatoka kilomita 2, kilomita 1.5 chini, alafu anakabidhi madini yote ili alipe kodi. Huyu mtu ana mapenzi sio ya kawaida. Mtu anakuwa na dhahabu ile peke yake kule shimoni, angeweza kuimeza akaenda kujisaidia nyumbani akaitafuta ete, lakini anaikabidhi serikalini itozwe kodi yake, apate hela ya matumizi tu, achukue ada zake, ajenge nyumba yake, umeona, na furahi pamoja na Tanzania. Watu hawa ni muhimu wapewe nguvu mapema.
Na tumeshuhudia makundi mbalimbali za maeneo mbalimbali, taasisi mbalimbali wakiwatoa watu wao kuwapeleka nje kwenda kujifunza na kuona wenzao wanavyofanya. Ninyi kama FEMATA hamuoni kwamba kuna umuhimu sasa wa wenda kuwachukua wachimbaji wa hapa pengine wakaenda wakaona na wenzao wachimbaji wenzao wa mataifa mengine ambao yameendelea kwenye sekta hii ya madini wakajifunza?
Sisi tunaliona na tumelipa umuhimu wa pekee yake. Wakati unaongea na wewe, tuna ugeni wetu ambao tutaupokea kabla ya tarehe 15 ya mwezi huu, maanake siku 6 zijazo, unatoka rasmi China kuja nchini. Dhamiri ya huu ugeni ni kuhakikisha wanakuja wanaona mipango yetu kama FEMATA na wanaonana na wachimbaji wetu kwa viwango, kwa sababu tumerasimishwa sana na watu wana leseni na serikali inatufahamu, manake wataongea na wizara na tume na watu tunaofanya nao kazi. Dhamiri ya hao wafanyabiashara wa China ni kupata wachimbaji wa nchini na wafanyabiashara ya madini kama 250,000 hivi, kama 250, sorry, 250 ambao watakuwa na safari kabla ya mwezi wa 7 kuelekea China. Yaliyomo kwenye hiyo safari, yaliyomo kwenye hii safari ni kwamba pamoja na kuitangaza taifa kwa kuondoka na ndege ya taifa watu wote 250 kuelekea China, tutakapofika kule tunatamani kuwe na makutano ya moja kwa moja ya kiidara, yaani wachimba makaa wakakutane na wabobezi wa makaa, wachimba dhahabu wakakutane na wabobezi wa dhahabu, na wachimba vito wakakutane na wabobezi wa vito kwa aina zake, ili kujadili mambo mawili: teknolojia, masoko na la tatu uwekezaji. Na tutakapojadili nao tumekubaliana nao kupitia, na hili jambo limeanzishwa na limepokelewa kwa ushirikiano wa sisi FEMATA, walezi wetu STAMICO na balozi wa Tanzania nchini China ndugu Mbelwa Kairuki. Kwa hiyo tukakubaliana nao pia kwamba badala ya kutubeba kama waangalia sherehe kwenye maonesho na kuwa na maongezi ya jumla, tunatamani watuchukue tuwe na maongezi pia na taasisi za kifedha za kule, ili kuona uwezeshaji huo unaweza kuanzia kushoto kwa mnunuzi ama kulia kwa mwekezaji, mtu mwenye mgodi.
Huenda. Kwa hiyo meona kwamba ingekuwa kwamba kuwapeleka kule huenda ingetumia gharama kubwa, mmeona muwalete.
Wao wanakuja kujadili namna watakavyotupeleka kule. Sisi tu hatutaki kwenda kule kama wajaza kumbi au watalii ambao tunaweza tukafika kule alafu tukakuta interested group ni waendesha mahoteli. Tunataka twende tukakutane na wanaotuhusu, tujadili biashara zitakazokuwa na tija kwa China na kwa Tanzania, kwa kila mtu mmoja jinsi alivyo.
Vile vile serikali ilijenga uzio ama ukuta Arusha kwa ajili kwenye migodi ya dhahabu. Kwa kiwango gani imedhibiti utoroshaji wa madini
Naamini kwa sehemu kubwa kumekuwa na matokeo chanya yanayohusiana na ule udhibiti wa ukuta, lakini kila jambo jema linakuwa na maongezi yake, linakuwa na maumivu yake na yanakuwa na sura yake.
na maumivu yake vile vile? Ujenzi wa ukuta huu umeleta maumivu gani kwa wachimbaji?
Leo nisingependa niongee mengi kabisa, ila ningependa niliongee moja kwa umuhimu wake, kwamba watu wengi wanaoweza kufanya biashara na vito wana asili katika utalii na biashara. Huko nyuma walikuwa wakija Arusha wanaukuta mtaa fulani huko katikati pale unafanya biashara ya madini. Wale watu wanatembea na mitaji yao. Kwa hiyo wengi wamefika, wanaweza wakafika Arusha na wakaondoka hawajanunua yale madini kutokana na riski ya kutoka na yale madini kule kwenye ukuta kuja mjini kwenye mahoteli yao na kuendelea na utalii wao, maana wanapita pale wanaenda Ngorongoro na maeneo mengine. Kwa hiyo Moja ya maumivu ambayo ningependa kuyapelekea ombi ambayo serikali inatakiwa iangalie na kuipa kipaumbele, na ninaona imeanza, maana imetoa tangazo la kusema itafufua upya mineral fairs, zile maonyesho ya madini katikati ya jiji la Arusha. Inatakiwa irudishwe ile pilika ya uuzaji wa madini, yaani kule ukutani wafanye makadirio yao wanayoyafanya, walipwe kodi zile ikiwezekana, ila uwepo mtaa katikati ya Arusha ambacho ni kitovu cha watalii ambao unafanya biashara na maonyesho ya yale madini. Hili litasaidia kaskazini ambayo ni kitovu peke yake sasa kinazorota kuonekana kinafanya ile biashara kuamka tena kwa nguvu yake.
Na huenda unafikiri kwamba pengine serikali ingefanya hivyo kwenye migodi yote ya madini hapa nyumbani,
Ya vito
kuzungukisha ukuta, kama hiyo itawaminya sana wachimbaji.
si swala la kuminya tu, si swala la kuminya.
Swala la nini?
Yaani madini yana sura mbili au tatu ziko tofauti. Nimekusimulia amani ipatikanayo Tanzania ifanyike kuwa fursa. Sasa kwenye hili swala la kufanya fursa,
Fursa kwa wafanyabiashara na watu wa madini.
ukifunga wigo unaweza ukawa unafungia ya ndani alafu unafungia na ya nje, au si ndio maana ya ukuta? Unapoweka dirisha unazuia mbwa asiingie ndani, lakini pia hata nyoka akionekana chumbani atakuwa hana pa kutokea, au? Kwa hiyo
Atakosa pia vile vile pa kuingilia.
labda tukifikiri kwa mrengo huo, lakini kuna vitu vya ushirikiano kwenye haya mambo. Tayari hili taifa ni smart. Tukikataa hilo tutakuwa tunaikosea sana hii nchi. Hili taifa ni smart. Smart kwa maana ya kwamba haijatokea kuvuja vitu viovu 10 havijakamatwa, haijatokea. Kwa hiyo hizo kamati za ulinzi na usalama mimi ninazipa big up kwenye kazi zake. Kwa usmati huo tulionao, turuhusu masoko yawe yanapokea bidhaa na yanakwenda.
Watu wachanganya.
Mfano hili la nje la kusema tunataka Tanzania iwe kitovu cha biashara ya madini. Tunaongea nini unajua? Tunaongea kwamba mtu akijisikia kutoka Rwanda au nchi yoyote anataka afanye biashara na Tanzania, awe na uwezo wa kufika na madini yake bila kuhofia mtu mmoja atachaji kodi ya 50% kama anavyonichaji mimi niliyetoka na madini yangu shimoni.
Wewe vile vile ni mwenyekiti wa wamiliki na mameneja wa shule na vyuo binafsi hapa nchini. Tumezungumza mambo mengi ya madini, na japo kwa kifupi kabisa tuzungumzie na mambo ya elimu.
Sawa.
Hivi karibuni serikali ilitoa agizo ya kwamba wanafunzi ambao wana kuanzia la kwanza au madarasa ya awali mpaka la nne wasiishi kwenye mabweni.
Mabweni. Naam.
Hili jambo limetazamwa kwa mtazamo tofauti tofauti, wengine wakiona kwa mtazamo chanya, wengine wakiiona kwa mtazamo hasi. Kama mwenyekiti wa wamiliki wa shule binafsi, wewe ulichukuliaje?
Binafsi kama mwenyekiti wa wamiliki wa shule na vyuo nililichukulia kwa masikitiko. Masikitiko yangu yalisimama zaidi katika ufinyu wa rejea au takwimu zilizotumika kulichunguza hili jambo. Tunaishi wakati tofauti kabisa. Tunaishi wakati ambao tunapoongelea maadili ya taifa, ustawi wa mtoto na familia, tunaongea maadili ya kitandawazi, ustawi wa taifa ambalo ni kijiji, ete dunia ambayo ni kijiji, pamoja na ustawi wa mtoto bora wa ulimwengu. Kwa hiyo katika sura kama hiyo hapo yako mambo ya faida ya sisi kama taifa, kwamba asili bado tunaitunza, adili bado tunaitunza, na kila mtu anaiona thamani yake na anaweza akaiongelea kwa sura ambayo inalifaa taifa.
Tofauti na wenzetu wa nje, wao tayari imefika mahali hakuna mtu anaweza akaiongea adili. Asili yao wameitupa, wanauishi utandawazi bila kuangalia tamaduni, maana wameshaziua zote. Huko utamaduni mmoja wa ulimwengu, global culture.
Agizo hii Mheshimiwa Luvanda ilikuja kufuatia sitofahamu nyingi ambayo imekuwa ikiendelea, na sasa hivi tunaona mambo ambayo yamekuja kwa kasi kabisa katika taifa letu na mataifa mengine ya Afrika yakitokea katika mataifa ya nje kuhusiana na mambo haya ya ushoga, na huenda ndio sababu serikali ilifanya hivyo, kwa sababu imebainika kwamba mambo haya yanaanzia huku shuleni, hususan katika kwa wanafunzi ambao wanakaa mabwenini
Tumesikia mambo yanayohusu abuse ya watoto na ukatili unaohusu dhidi ya mtoto, lakini tukienda kuchukua takwimu za mahakama, hata kwa yule asiyeenda mahakamani anayezichukua katika media, magazetini na sehemu nyingine, asilimia kubwa ya udhalilishaji huu unafanyika majumbani, na mwingine unafanywa na mababa na wakina mama wazazi wa hao watoto, lakini si mashuleni, haijawa mashuleni.
dhidi ya watoto.
Shule imeonekana kuwa eneo salama la malezi kwa muda mwingi sana, na ukitaka kugundua hili lilivyo, hata ya juzi yaliyotokea pengine yakaongewa kwenye mabasi na kuongewa katika shule zilizoonekana Dar es Salaam na maeneo mengine, zile kesi haziendelei tena kuongewa katikati ya jamii, si kwa sababu tu haziko mahakamani, kwa sababu zinapokujaga kuhakikishwa zinakuja kujulikana si shule ilihusika, japo ilitangazwa shule. Haya mambo yanatoka majumbani. Kwa hiyo sasa nikuombe ndugu mtangazaji, tuendelee kushikilia ile ile spirit moja ya kwamba sisi tunalo jukumu na tumelitekeleza kwa miaka mingi la kumwandaa mtoto wa Tanzania kwa mafanikio makubwa, kwa mafanikio makubwa. Mpaka waliposimamisha kutaja shule bora zaidi zilikuwa zikiongoza shule za binafsi, mpaka walipomaliza na kusimamisha kutangaza wanafunzi bora zaidi kitaifa, bado mtoto wa kwanza mpaka wa karibu 100 alikuwa anatoka katika shule binafsi.
Kama walezi sasa ambao wazazi wanawaamini wanaleta watoto wao kwenye mashule yenu, unadhani sasa nini kifanyike Mheshimiwa Luvanda ili matatizo haya ya mmomonyoko wa maadili yanayotokea katika taifa letu na huenda kufanya watoto wetu waharibikiwe mapema, hatima yake
Sisi tunatakiwa tuongeze kama shule, tuongeze umakini na bajeti ya ulinzi wa wale watoto. Umakini na bajeti, yani mahali palipokuwa pana matroni mmoja wakae wawili, mahali palipokuwa na patrons au hapana patron, tusiseme watoto wa kiume wanaweza kujisimamia, wawepo patrons walioajiriwa, wanaotambulika kiserikali na watakaosimamiwa. Kwenye mabasi yetu ni lazima iwepo miiko ya aina ya mziki unaopigwa humo ndani na wasimamizi wanaotawanya watoto. Shule isimamie uwajibikaji wa wazazi, wasiwepo watoto wanaoachwa kituoni bila mtu wa kuwapokea au msimamizi katika ule muda tuliokubaliana, kwa sababu mtoto ni wa taifa. Tubebe hilo jukumu, lakini nafasi ya shule ya bweni haiwezi kuondolewa kutokana na aina ya jamii tulionayo. Jamii tulionayo tayari ina watumishi wa umma wasioweza kukaa na hao watoto muda wote. Tuna ndoa zilizovunjika, tuna watu single parent tunaitaje, mzazi aliyejizalia nje ya ndoa na mtoto wake yuko bize katika wajibu wake.
nje ya ndoa na
Eneo salama la kutunza mtoto wake ni shuleni.
ni shule.
Kwa hiyo hivi vitu vyote tuviangalie, lakini tuna jamii inayoendelea kumomonyoka.
Wazazi ndio kama ambavyo unavyosema, wao wanaona kwamba sehemu sahihi, wazazi hawakatai, wanaona kwamba sehemu sahihi ni shule, na ndio maana wanaleta watoto wao. Na hata ukiangalia katika malezi ya watoto kwa kiwango kikubwa, muda mrefu mnakuwa nao mashuleni. Ndio maana hata haya machafuko yanayotokea yanatokea kwenye mikono yenu.
Sawa.
Kwa nini mnashindwa kudhibiti mambo haya?
Hapana, narudia tena, machafuko na matatizo hayatokei mikononi mwetu.
Wanakuwa shuleni
Ndio wanakuwa shuleni, lakini hawa
na wakati huo wanakuwa chini ya uangalizi wenu.
watoto wengi wanaharibika chini ya uangalizi wa mahouse boy na mahouse girl. Nyumbani si eneo salama. Nyumbani sio eneo salama. Ndugu hawako salama tena kuachiwa watoto. Watu wengi wanaoabuse watoto, wale wanaoachiwa huru, nje ya maeneo ya udhibiti. Shuleni ni eneo lenye kusanyiko. Kwa hiyo mtu hawezi akafanya kitu cha kwake. Hawezi kufanya kitu cha kwake bila uangalizi wala ripoti. Watoto wengi wamethibitika wanaokuja na matatizo wanatoka nayo wapi?
Manyumbani,
Majumbani kwao. Kwa hiyo kama taifa inabidi ili tuliangalie kwa jicho chanya na pevu, badala ya kusema tuchukue tu sababu za watu kama walivyozileta. Pengine hata tuwe tunafuatilia pia feedback, mrejesho, mshindo nyuma wa jambo.
mienendo,
Serikali inapoletewa kwamba tuna watoto wameharibika, tumeona tatizo, alafu mnakuta limeyeyuka, limeondoka. Zile familia zinazoachiwa ile taarifa zikamalizane nyumbani hazijengi taifa. Ni lazima tuwe tunaelezwa baada ya pale aliyekuja kugundulika kuwa mwathirika na yule aliyemuathiri wamechukuliwa hatua gani. Lakini imeonekana zinaletwa kesi na zinaongewa magazetini, lakini suluhisho lake haliongewi kwingine kokote. Haonekani aliyeadhibiwa, haionekani familia iliyowajibishwa kwa kumharibu mtoto, wala haieleweki yule mtoto aliyeathiriwa amekwenda wapi. Ni bora tu tunafuatilia mpaka mwisho, ikijulikana hata mzazi amehusika, abebe mzigo wake. Ndio tutakavyojenga taifa lenye maendeleo na lenye future nzuri.
na ndivyo tutakavyosaidia kutokomeza suala hili.
Sawa.
Serikali vile vile hivi karibuni tumeona mjadala wa kubadili mitaala ya elimu.
Naam.
Hili umelichukuliaje kama mdau wa elimu, Mheshimiwa Luvanda?
Nawahamasisha watu wote kama taifa, wakati umefika sana kwamba ule mtaala piga ua una wakati mdogo sana mbele unatakiwa uwe umebadilika.
Tuibadilishe.
Lakini napeleka rai, ni rai yangu kwamba uwekezaji unaohitajika si mdogo, tusikurupuke. Kama vile tunavyoelezwa na wizara kwamba inaanza immediate kwa kufufua shule za zamani za ufundi. Zile shule zilikuwa na udhaifu mwingi. Udhaifu wake ulikuwa teknolojia iliyotumika ilikuwa ya zamani. Taarifa walizonazo kwenye maktaba zao ni za zamani. Yaani kama vile saizi watamchukua mtoto wa mechanics wakamkute wakamkusanye kwenye taarifa zinazohusikia matengenezo ya Land Rover yenye point, wakati saizi tayari gari zinatumia control box, zinatumia umeme, gari inapimwa, inakuwa diagnosed kama mtu kwa mashine ili kuijua ugonjwa wake. Ni lazima serikali ihakikishe hizi teknolojia zinazotembea na magari ya sasa ziko kwenye zile shule kabla ya kumpeleka mtoto na kumdanganya mzazi tunamfundisha mechanics mtoto, kwa sababu teknolojia hiyo ya nyuma walioikusanya zamani Ifunda au waliokuwa nayo kwenye shule zingine za ufundi wa zamani hazifai kabisa kuanza nazo saizi.
Unadhani kwa nini shule binafsi zinafanya vizuri kuliko za serikali?
Mfumo wa maamuzi. Mfumo wa maamuzi wa shule binafsi si mrefu kama mfumo wa maamuzi wa wasimamizi wa shule za umma.
Za shule za
Mfano, shule binafsi inapogundua kuna shida ya kimiundombinu, mkuu wa shule anawasiliana na mwenye shule na maamuzi anatoa majibu. Lakini shule ya serikali wanaligeuza ni jambo la kibajeti, wanajua litafanyiwa mwakani, kwa hiyo watoto wataendelea kupulizwa na upepo kwa mwaka mwingine mzima kutegemea bajeti ya serikali inayofuata, ama watatamani waombe vibali ili waweze kufanyiwa michango. Nipeleke sifa yangu tena kwa Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekataa wananchi wake wasichangishwe na amejaribu kwa mifumo yake aliyoifanya yote kuhakikisha kuna watu wanaofadhili ujenzi. Nimeshuhudia shule moja Wanging'ombe huko ambayo imepewa fungu la kujenga madarasa yote. Yaani hiki kitu sijakiona kote niliko mpaka leo nimekuwa mtu mzima. Fedha yote. Umeona kiasi kwamba imesababisha moja ya kata huko kupata mafungu bilioni 3 inayohusu elimu unique. Yaani hiyo ni unique na excellent kwenye hali ya kawaida. Lakini shule za private tulikuwa tuna outsource, tunatoa fedha, tunaingiza budget kwenye jambo lolote lenye usumbufu, tusingeweza kuwa sawa na shule za umma.
asilimia kubwa ya Watanzania, Mheshimiwa Luvanda, wana maisha ya chini na huenda wangekuwa na tamani sana kuwapeleka watoto wao kwenye shule binafsi kama shule zenu ili huenda waweze kufanya vizuri, lakini kutokana na kwamba shule binafsi ni za gharama, ina gharama kubwa, huenda wanashindwa. Unadhani kama taifa sasa tufanye nini ili tutokane na hali hiyo?
Simple.
Ni simple sana. Inabidi serikali, umefika wakati sasa wa kuanzisha bima ya elimu ili mafungu yote yanayohusika kumuelimisha mtoto, kwa sababu watoto wote ni wa taifa, hiyo inatoka kwenye mfuko mmoja. Serikali itoe miiko na upana wa bajeti, alafu yawepo mafungu maalum kwa kiwango sawa kwa watoto wote, na kila anayefanya biashara na kila mfuko unaofanya biashara nchini upewe tu kiwango fulani cha fedha cha kuweka humo katika bima ya elimu ya kumsomesha mtoto wa Tanzania.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Luvanda. Tunapotamatisha, rai yako ni nini kwa wachimbaji? Rai yako ni nini kwa Watanzania? Na rai yako ni nini kwa serikali?
Rai yangu kwa mtu yeyote ambaye amejitambua anaweza kufanya kazi ya rasilimali za umma kama vile uchimbaji wa madini, wakati rafiki ni sasa, wakati rafiki sana ni sasa. Namshauri mtu yeyote aendelee kujifunza kwa karibu, ajue namna gani anaweza akachukua sehemu katika kumiliki na kuzishikilia rasilimali za umma. Taarifa ziko wazi sana, migodi inajulikana ilimo yenye uwezo. Ukianzia Kagera kabisa kule kaskazini, tuna tini au bati yenye kiwango na ubora tofauti duniani, yako mashamba yako kule, mtu anaweza akaomba. Ukija katikati, unavyozidi kusogea kanda ya ziwa, Geita, Mara, mikoa yote unayoiona upande wa huko, kama Mungu alimwaga dhahabu hivi, shirikini katika uchumi wa taifa. Tukienda kusini, makaa ya mawe. Ukisogea katikati Njombe unakutana na chuma, ukienda Mbeya unakutana na makaa ya mawe, tunasogea na chuma mpaka Rukwa. Ukienda kaskazini unakutana na gypsum na miamba ya simenti na madini ya vito pia. Kote shirikini bila kuwa na mashaka kwa watu wa madini. Kwa wale wa elimu, hebu tufikiri na tutazame, kwa sababu chochote tunachokifanya ni kwa ajili ya kizazi chetu, ni kwa ajili ya sisi kesho. Tutakufa lakini tunaacha kizazi. Tutakufa tunamwacha mama Tanzania, tunaliacha taifa. Ni lazima tufikiri kwa ubora kuhusu elimu yake, ili tuje tupate watu bora na taifa ambalo ni jema na lenye mwelekeo. Mwisho kabisa, tunategemea kuwa na mkutano mkubwa sana wa wamiliki wote wa shule na mameneja utakaofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 15 ya mwezi wa 6. Kila mmiliki wa shule, kila mmiliki wa chuo binafsi, njoni tujadili mambo yetu, tuone mwaka wa fedha wa bajeti unaoanza tunakuwa kwenye mazingira gani, tuone itakapobidi tumshirikishe mama rais mpendwa msikivu anayeweza kufanya majukumu yote kwa ubora kama huu tunaouona, anatuwazia nini. Tuwe timu kubwa, twende kwa wingi wetu na kwa uelewa wetu, ili tuweze kumshirikisha kitu chenye maana na cha watu wote.
Nakushukuru sana na ninakutakia kila laheri na watakieni kila laheri.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Biashara 360. Tulikuwa tunazungumza na Alfred Luvanda, makamu wa rais wa shirikisho la vyama vya wachimba madini Tanzania FEMATA, ambaye tumepata fursa ya kuweza kuzungumza naye hapa. Vile vile ni mwenyekiti wa miliki na mameneja wa shule na vyuo binafsi nchini Tanzania. Kwa niaba ya wote ambao kwa namna moja ama nyingine umefanikisha uwepo wa kipindi hiki, nikianza naye mtazamaji ambaye kimsingi umechagua kipindi cha Biashara 360 kuwa kipindi chako bora kabisa cha biashara na uchumi hapa nyumbani, na kushukuru. Lakini vile vile kwa niaba ya waandaaji wote nasema asante. Langu jina ni Chief Odemba, kwaheri ya sasa na wakati mwema.